Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema kujadili, kujifunza na kuelewa mada nzuri ya leo. Topic ya leo inasema hivi kwamba mambo makuu matatu ambayo yanatengeneza uhusiano mkubwa wako na Mungu, ambao shetani usiku na mchana anapambana ili aharibu hayo mahusiano yako na Mungu. Kwamba haya mambo matatu ni mambo ya muhimu sana kiroho, lakini shetani ndo anayopigana nayo ili akuondoe kwenye uhusiano wako mzuri na Mungu. Kitu cha kwanza shetani anachopigania usiku na mchana ili akiondoe kwako, ili uhusiano wako na Mungu usiwepo, ni wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni furaha yako ya kumpokea Kristo. Unampokeaje? Kwa kukiri jina lake ili upate wokovu, lakini pia uamini moyoni mwako ili upate ile haki ya wokovu. Soma kitabu cha Luka 15:7 utagundua ni nini namaanisha. Kumbuka, hakuna wokovu pasipo kumpokea Kristo. Hakuna wokovu bila kujizuia na kuamua kuchagua Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo maisha yako ya wokovu ni ya thamani sana. Maisha yako ya wokovu ni hatua nzuri sana. Maisha yako ya wokovu ni kitu ambacho shetani anapambana nacho usiku na mchana ili usipate matokeo. Kwa hiyo ili uweze kushinda, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, ni lazima upambane na uwe mtu anaishi kwenye wokovu. Sasa nataka tusome hili neno Luka 15:7, nataka nikusomee kwa jina la Yesu. Anakuambia, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Lakini kitu cha pili ambacho shetani atapambana ili akizuie, shetani atapambana ili akiue, shetani atapambana ili usipate matokeo ni ubatizo. Ubatizo ni tendo la kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni kitendo cha kumpokea Yesu Kristo kupitia maji na Roho Mtakatifu ili uwe ni mwana wa Mungu. Kumbuka ulipoumbwa mara ya kwanza, uliumbwa kwa udongo, ukapulizwa pumzi au nafsi yenye uhai. Sasa wale walitenda dhambi, Adam na Hawa. Kwa hiyo tunahitaji tubatizwe ili tuzaliwe mara ya pili. Ndio tunamuona Nikodemu anaambiwa na Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana kwamba hakika nakwambia usipozaliwa mara ya pili kamwe hutouona ufalme wa mbinguni. Soma kile kitabu cha Yohana 3 ule mstari wa 6 utaweza kugundua kitu cha thamani kwenye maisha yako. Nataka nikusomee hili neno ulisikie. Anamwambia Nikodemu, anasema hivi kwamba neno la Mungu linasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemu, yule Nikodemu akaambiwa kwamba Nikodemu, nakwambia kamwe hautouona ufalme wa mbinguni usipozaliwa kwa maji au na kwa roho. Ya maana usipozaliwa mara ya pili. Soma kile kitabu kile cha Yohana ile ile sura ya 3 kwenye kuanzia mstari ule wa 3 mpaka ule wa 9 utagundua vizuri sana. Lakini pia soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13, Mathayo sura ya 3 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema Mathayo 3 mstari ule wa 13, maandiko yanasema, nataka nikusomee hapa ili ujue. 3:13 maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan kwa Yohana ili abatizwe. Kwa tunaona Yesu mwenyewe anaenda kubatizwa, lakini pia tunaona mstari wa 14 anasema, lakini Yohana alitaka kuzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Lakini Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Kwa hiyo Yesu mwenyewe mpaka aling'ang'anizwa kubatizwa. Sasa Wakristo wa sasa wengi hatuna muda na ubatizo. Na ubatizo tunaozungumza ni ubatizo ule kama Yohana alivyobatiza, Kama Yesu alivyobatiza. Walibatizwa kwenye mto Jordan, lakini pia walibatiza kwenye maji mengi. Sasa wengi leo kwa sababu ya utaratibu wa usio rasmi tunaamua kubatiza tunavyosikia. Lakini tukibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu, lakini kwenye maji mengi, huo ndo ubatizo ambao ni kielelezo cha Bwana Yesu. Lakini mstari wa 6, mstari ule wa 16 anaendelea kusema, sura ya 3 anakuambia, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kutoka juu kama ua. Kwa lazima tujue Roho wa Mungu alikubali kumshukia Yesu Kristo baada ya kubatizwa na baada ya kutoka kwenye maji. Mamilioni ya watu leo tunaishi maisha na hatuna muda wa kubatizwa. Lakini mimi ninachokushauri, amua leo ubatizwe, maana ndipo utatimiza haki yote. Na kama hujabatizwa, jua moja kwa moja utaikosa mbingu huku unaona. Lakini pia tuone kwenye kitabu cha Yohana 3:5 anakwambia, Yesu akamwambia Nikodemu, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho kamwe hatoingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama tunamwona Yesu mwenyewe anamwambia Nikodemu, asipobatizwa kwa maji na kwa Roho kamwe hatouona ufalme wa mbinguni. Tunajifunza nini? Lakini kitu cha tatu ambacho shetani anapiga watu ili wasipate matokeo, anazuia watu ili wasitengeneze uhusiano na Mungu ni kupitia sadaka, kupitia zaka, fungu la kumi, lakini sadaka ya kuwasaidia yatima na wajane. Kumbuka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27 tunaona maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa, yamesema dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia tunaona kwenye Malaki 3 tunaona Mungu mwenyewe anawaambia kwamba mmeniibia kwa sababu mmeiba fungu la kumi, yani zaka na dhabihu. Anasema leta zaka na dhabihu, mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni. Kumbuka shetani anataka watu wasitoe sadaka ili wasibarikiwe. Kuna wewe jifunze kusapoti Injili. Pia tunaona Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anakuambia mtu yeyote atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa. Unaweza ujitoe uhubiri, unaweza ujitoe usapoti Injili, unaweza utoe zaka kwa utaratibu, lakini pia utengeneze mazingira safi yatakayoweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue, tufahamu, tuelewe kwamba Mungu alipotuumba akatuweka hapa duniani, anahitaji tumkumbuke kwa matoleo, tumkumbuke na tuhakikishe kazi yake inasonga mbele. Nataka nikusomee kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14, Kumbukumbu la Torati, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22, maandiko yanasema 14:22, maandiko yanasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yote na mbegu zako zote yatokayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka. Lakini tunaona mstari wa 24 na 25 anakuambia kwa njia ikiwa ndefu na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mara atakapochagua Bwana Mungu wako. Na unaona jinsi anavyoeleza. Lakini pia nataka nikusomee kwenye kile kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya pia kinaeleza wazi wazi mambo ya msingi ya kuzingatia kama Mkristo linapokuja swala la wokovu. Kumbuka wokovu shetani anaupiga sana vita, lakini pia dhabihu na kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, shetani anapiga vita. Lakini pia kitu kingine anachokipiga vita ni ubatizo. Hataki watu wabatizwe, hataki watu wazaliwe upya. Utaingia kwenye madhabahu sawa, utafundishwa, lakini ubatizo hakuna. Mwisho wa mwisho, usipoangalia vizuri utajikuta unaenda jehanamu, na wakati kweli ulikuwa unasali kila siku. Sasa tusome pia kwenye kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26 kwenye pointi ya zaka na dhabihu na fungu la kumi na kusapoti kazi ya Mungu. Isaya 43:26 maandiko anasema unikumbushe na Tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baada ya hapo, mimi nataka ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia madhabahu haya. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukufanikisha, Mungu azidi kukufanya mtu mkuu, na Mungu azidi kutengeneza njia kwa ajili yako. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kujua siri hii ili uishi maisha ya ushindi na kumshinda shetani kirahisi. Nawapenda, Yesu anawapenda kupitiliza. Thank you for watching.